Tena katika kujifunza neno la Mungu. Tunawakaribisha wote. Ni Mungu ni mwema, ameweza kutuongoza na kutulinda mpaka leo tumeweza kurudi tena tukiwa wazima wa afya. Tunamshukuru sana Mungu. Sasa watu wote mnakaribishwa kwa ajili ya kuja kujifunza neno la Mungu. Mnakaribishwa wote, na kama kuna mtu atakuwa na swali, hatumzuii mtu yeyote kuuliza. Hatumzuii mtu yeyote kuuliza, maadamu swali lake liwe linatokana na Biblia, liwe linahusiana na mambo ya Mungu. Sasa msomaji,
Ndiyo,
tuanze na kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 3 inasemaje?
Wathesalonike
Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 3.
inasema, kwa maana
Ndiyo, inasemaje? Kwa maana
maonyo yetu sio ya ukosefu wala uchafu wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu
ndiyo, ndiyo, kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu
tuwekewe amana Injili,
tuwekewe amana Injili,
ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, si kama wapendezao wanadamu,
ndivyo tunavyonena. Rudia tena, si kama wapendezavyo wanadamu,
bali wampendezao Mungu.
bali wampendezao nani?
Mungu.
Kwa hiyo sisi tumekuja hapa si kwa ajili ya kuwafurahisha wanadamu. Hatujaja hapa ili tuwafurahishe watu. Kilichotuleta hapa ni kumfurahisha Mungu, kwa sababu sisi tunamtumikia huyo Mungu wa mbinguni. Msomaji, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 12 inasemaje?
Rudia
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2:12.
Wakorintho wa kwanza 2:12
Inasemaje?
inasema,
Inasemaje? Changamka msomaji, muda.
yuko hapo, inasema lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia,
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia,
bali roho atokayo kwa Mungu,
bali roho atokaye kwa Mungu.
makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Ndiyo, endelea.
Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu,
Nayo tunayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima za kibinadamu,
bali yanayofundishwa na Roho.
bali yanayofundishwa na nani?
Na Roho.
Kwa hiyo sisi tumekuja hapa, hatujaenda shule ya theolojia kwa ajili ya kusoma, bali tumejifundisha wenyewe na kuja hadharani kwa ajili ya kufundisha na watu wengine, ili nuru ambayo tuko nayo watu wengine waweze kuipata pia, kwa sababu watu wengi wapo kwenye giza na hawafahamu ukweli, na kutokufahamu ukweli haitamsaidia mtu kuokoka. Msomaji, Mathayo 22:29.
Ndiyo.
Kwa hiyo watu wote wanatakiwa wafahamu ukweli, na hiyo ndio itasaidia kuleta mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia hautakuja mpaka watu wote wao wanajua ukweli. Soma msomaji.
Mathayo 22:29 inasema, Yesu akajibu akawaambia,
Inasemaje? Yesu akajibu akawaambia,
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
rudia tena, rudia tena. Mnapotea kwa sababu hamjui nini?
Maandiko.
Kwa hiyo kujua maandiko ni muhimu sana, ili usiweze kupotea wala kupotezwa. Unatakiwa ufahamu maandiko. Maandiko ni muhimu, na hayo ndio yatasababisha mwisho wa dunia. 24 mstari wa 14 kitabu cha Mathayo inasemaje?
24:14 Mathayo inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
Inasemaje? Ndiyo. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hata eneo hili la Bunju.
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Rudia tena.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Kwa hiyo mwisho wa dunia utakuja kwa injili kuhubiriwa katika mataifa yote. Watu wote lazima watasikia injili, na mtu kukataa akatae kwa mapenzi yake. Hicho ndicho kitaleta mwisho wa dunia, ili usije ukaenda mbinguni, ukaenda katika hukumu, alafu unaanza kusema kwamba mimi sijawahi sikia habari njema za ufalme wa Mungu, wakati habari njema zinahubiriwa pote, zinahubiriwa sehemu zote, na watu wapo wengi wanaohubiri ujumbe wa kweli, ujumbe wa kweli. Sasa Leo tunaanza na mada ya kwanza. Mada ya kwanza inasema Yesu ni nani? Yesu ni nani? Kwa sababu watu wengi wamedanganywa na wakadanganyika. Wapo wanaosema kwamba Yesu ndiye Mungu Baba. Wapo watu wanaosema Yesu ndiye Mungu Baba. Wengine wanasema Yesu ndo Mungu Mwana. Watu wanasema Yesu ndo Mungu Baba. Wanasema Yesu ndo Mungu Baba kwa maana hii kwamba hakuna Mungu mwingine zaidi yake yeye. Yeye ndo kila kitu. Sasa ukweli unakuwa upi? Msomaji, tuanze na kitabu kile cha 16:13, kitabu cha Mathayo inasemaje?
Ndiyo. Mathayo 16:13.
Ndiyo. Kabla ya hapo mwalimu, tuanze na kitabu cha Torati 17 mstari wa 15.
Kumbukumbu la Torati 17
Mstari wa 15 inasemaje?
inasema,
Ndiyo.
usiache kumweka yule,
17:15 Torati.
usiache kumweka yule atakayechaguliwa na Bwana.
Endelea kusoma.
Inasemaje?
17:15 inasema kwamba jambo lithibitike kwa vinywa vya mashahidi watatu.
19:15 inasema, shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yote
Ndiyo, soma. Shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yote
kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote.
kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote. Ndiyo,
Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
jambo na lithibitishwe. Jambo lithibitishwe kwa vinywa vya watu wangapi?
Mashahidi wawili au watatu.
Ndiyo, ndo maana hata kama kuna kesi yoyote inaendelea, ili jambo lithibitike kwamba huyu mtu katenda hili kosa ama akafanya jambo fulani, lazima wawepo mashahidi wawili au watatu. Sasa tuanze na Yesu mwenyewe. Anauliza wanafunzi wake, anawauliza kwamba yeye ni nani, kwa sababu watu hawamfahamu Yesu ni nani. Soma kitabu cha Mathayo 16:13.
Mathayo 16:13
Ndiyo, inasemaje?
inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema,
Basi ndiyo Yesu akauliza wanafunzi wake akasema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu husema wana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Wakasemaje? Wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine wanasema ni Eliya, wengine ni Yeremia au kwa hiyo kuna watu wanadhania kwamba Yesu ni mmojawapo wa manabii.
wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo manabii.
Endelea msomaji.
Inasema, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Yesu akawaambia, na nyie mnanena kuwa mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasemaje?
wewe ndiwe Kristo
Wewe ndiye Kristo.
mwana wa Mungu aliye hai.
Rudia tena.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye tunamhubiri hapa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumuulize Mungu mwenyewe, unathibitisha kwamba Yesu ni mwanao ama sio mwanao? Kitabu kile cha Mathayo 17:5 inasemaje?
Inasema, alipokuwa katika kusema, tazama,
Alipokuwa katika kusema, tazama,
wingu jeupe likawatia uvuli,
wingu jeupe likawatia uvuli,
na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu
sauti ikatoka katika ile wingu ikasemaje?
ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
Rudia tena, rudia tena. Kwa hiyo Mungu anathibitisha Yesu ni nani?
mwanawe.
Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu mwenyewe anathibitisha. Yesu mwenyewe anathibitisha, Mungu mwenyewe anathibitisha Yesu ni mwana wa Mungu. Kitabu cha Mathayo sura ya 3 na ule mstari wa 16 inasemaje?
Barikiwa sana. Mungu akubariki. Rudia
Msomaji, Mathayo 3:16.
Mathayo 3:16
Inasemaje?
inasema,
Ndiyo.
3:16 Mathayo Inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Ndiyo, Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
endelea. Mbingu zikamfunukia. Endelea.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema,
Ndiyo, sauti kutoka mbinguni ikisemaje?
huyu ni mwanangu mpendwa wangu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu.
Rudia tena, rudia tena. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anathibitisha Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu mwenyewe anathibitisha hilo, na sauti hiyo ambayo ilisikika katika wingu ama ilisikika mbinguni, ilisikika, watu wakasikia waliokuwepo maeneo hayo, watu walisikia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kitabu cha Petero wa pili 1:17 inasemaje?
Petero wa pili
1:17, Petero wa pili 1:17.
inasema,
Ndiyo.
maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu
Yesu alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu
hapo alipoletewa sauti
hapa alipoletewa sauti
iliyotoka katika utukufu mkuu,
iliyotoka katika utukufu mkuu.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu, mwanangu mpendwa wangu, mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
Huyu ni nani? Huyu ni nani? Endelea. Ndiyo.
Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni, sisi tuliisikia ikitoka mbinguni, sisi tuliisikia ikitoka mbinguni,
Na sauti hiyo, rudia tena, rudia tena. Kwa hiyo sauti hiyo iliyosema Yesu ni mwana wa Mungu walisikia ikitoka wapi?
mbinguni, mbinguni.
Ikitoka. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu mwenyewe ndiye shahidi wa kwanza kuthibitisha hilo. Kwa hiyo ukisikia mtu yoyote anasema Yesu ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine zaidi yake, huyo mtu ni muongo. Huyo mtu ni muongo. Ukweli ni kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna Mungu na kuna Yesu, na Yesu ni mwana wa Mungu. Tumuulize Yesu mwenyewe anasemaje? Kitabu kile cha kitabu gani mwalimu? Kitabu kile cha
Yohana 10:36.
10:36 Yohana inasemaje?
Niko hapo.
Inasemaje?
Inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, Yesu anasema je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru, unakufuru, kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu,
nyinyi mnamwambia unafanyaje? Kwa sababu gani? Yesu alisema mimi ni nani?
mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Yesu alisema mimi ni nani? Amethibitisha hajathibitisha?
Amethibitisha mwana wa Mungu.
Amethibitisha yeye ni nani? 14:61 kitabu cha Marko. Marko 14:61 Yesu anathibitisha tena yeye ni mwana wa Mungu. Soma.
14:61 kitabu cha Marko
Inasemaje?
inasema, lakini akanyamaza wala hakujibu neno.
Lakini akanyamaza wala hakujibu neno.
Kuhani mkuu akamuuliza tena
Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia,
akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu?
wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu?
Yesu akasema, mimi ndiye.
Yesu akasema, rudia tena.
Yesu akasema, mimi ndiye
Kwa hiyo Yesu anathibitisha yeye ni nani?
mwana wa Mungu,
Yesu anathibitisha yeye ni nani?
mwana wa Mungu.
Yesu anathibitisha yeye ni mwana wa Mungu. Tumuulize na mtu mwingine ni Yohana Mbatizaji, nabii Yohana Mbatizaji, kitabu cha Yohana 1:42 inasemaje?
Yohana 1 na ule mstari wa 42, niko hapo.
42. Ndiyo.
1:42 Yohana inasema, akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana.
Ndiyo. 41.
41 inasema, huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Maana yake, endelea.
Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate.
Sio hiyo mwalimu. Inasema Yesu, Yohana Mbatizaji alisema, na hakika tumeona pia tumeshuhudia kuwa huyu ndiye mwana wa Mungu. Kitabu ni hicho hicho cha Yohana sura ya kwanza na nafikiri ni mstari wa 30 hapo. Lakini tuendelee. Kwa hiyo maandiko yanathibitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Kitabu cha kile cha soma mwalimu, kitabu cha Yohana wa kwanza 5:4. Yohana wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 4 inasemaje?
Yohana wa kwanza 5,
Mstari wa 4.
niko hapo.
Ndiyo. Inasemaje?
Inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu.
Rudia tena. Huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu.
Hiyo ndiyo imani, hiyo imani yetu.
Hiyo imani yetu.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Rudia tena.
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu,
Yesu ni nani? Kwa hiyo Yesu ni si Mungu mwana, Yesu ni mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu.
Maandiko yanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa watu wanaenda wanageuza, wanasema hapana, hapa sehemu ambapo wanaona mwana wa Mungu wanabadilisha, wanaweka Mungu mwana, wanabadilisha, wanaweka Mungu mwana, wanasema kwamba Yesu ni Mungu mwana, nafsi ya pili ya Mungu.
Sijui.
Huo ni uongo na haipo hiyo kwenye Biblia, haipo hiyo kwenye Biblia. Na kama una swali unakaribishwa hapa. Mwalimu, kitabu cha Waefeso 1:3 inasemaje?
Ndio. Waefeso 1:3
Waefeso 1:3.
inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wa Bwana wetu Yesu Kristo, wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Atukuzwe Mungu Baba wa nani? Baba wa nani? Kwa hiyo Yesu ni nani? Ni mwana wa Baba.
mwana wa Mungu.
Kwa hiyo kama Mungu ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, na Bwana wetu Yesu Kristo anakuwa ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu.
Sadaka hiyo.
Kitabu cha Warumi 10:9. Warumi 10:9 inasemaje?
Warumi 10:9 inasema, niko hapo 10:9 kitabu cha Warumi inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Ndiyo, inasemaje? Ndiyo. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, ndiyo,
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu
na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu, utafanya nini?
alimfufua katika wafu, utaokoka.
Kwa hiyo unatakiwa amini Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu na Mungu alimfufua katika wafu.
Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu wafu.
Na Mungu alimfufua katika yeye. Kwa hiyo hakuna mambo ya utatu hapa. Utatu ni fundisho ambalo lilitengenezwa kwa ajili ya kupotesha watu. Ni fundisho ambalo lilitengenezwa na halipatikani kwenye maandiko matakatifu. Lilitengenezwa kwa ajili ya kupotesha watu. Naomba usome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8:6 inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 8:6. Ngoja nifike hapo.
Changamka msomaji.
Niko hapo mwalimu.
Ndiyo.
Inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Lakini kwetu sisi aliye nani? Endelea. Vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Endelea.
Yuko na Bwana mmoja, Bwana mmoja, Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwako,
Yuko na nani? Yuko na nani? Nani huyo? Endelea. Ambaye kwako vitu vyote vimekuwako.
na sisi kwa yeye huyo.
Kwa hiyo kuna Mungu Baba ambaye ndiye Mungu wa kweli, alafu kuna mwana wake ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivyo.
Na mstari wa 7 inasema,
Bali ndiyo ujuzi huu
bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote.
si watu wote wanafahamu, si watu wote wanafahamu kwamba Yesu ni nani. Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Ni Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Msomaji, kitabu cha Ufunuo 5:1.
Ndio.
Ufunuo 5 na ule mstari wa kwanza.
1 inasemaje?
Inasema, kisha nikaona katika mkono
Ndiyo. Kisha nikaona katika mkono wake.
Mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Nani anaketi katika kiti cha enzi?
Mungu Baba.
Mungu Baba ndiye anaketi katika kiti cha nini?
Cha enzi.
Endelea kusoma.
Kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma.
Aliona katika mkono wa yule aliyeketi katika kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa nyuma, mbele na nyuma. Ndiyo, endelea.
Kimetiwa muhuri saba.
Kilikuwa kimetiwa mihuri saba.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake?
Ndiyo. Ni nani anastahili kufungua hicho kitabu na kuvunja mihuri zake?
Wala hapakuwa na mtu mbinguni, wala juu ya nchi, wala chini ya nchi, aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni, wala juu ya nchi, wala chini ya nchi Ndiyo.
Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Ndiyo, endelea.
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia,
Na mmojawapo wa wale wazee akasema, kwa sababu gani?
usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda,
Simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la nani?
shina la Daudi, La Daudi, yeye ameshinda, apate kukifungua kile kitabu na mihuri zake saba.
Ameshinda Kwa hiyo Yesu alishinda apate kukifungua hicho kitabu na mihuri zake saba. Ndiyo, endelea.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama.
Mwanakondoo alikuwa amesimama,
Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
alikuwa kana kama amechinjwa, Ndiyo, Endelea.
Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Yesu akaenda kutoa kitabu wapi?
Katika mkono wake,
Katika mkono wake,
katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu anaenda kuchukua hicho kitabu katika mkono wa kuume wa Mungu aliyekuwa na hicho kitabu. Kwa hiyo tunaona kwamba hapo kuna Mungu na kuna Yesu, kuna Mungu na kuna Yesu. Sasa kuna watu wanafundisha kwamba Yesu ndio huyo huyo Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu, hakuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu. Hao ni waongo, ni grupu la kwanza hilo. Wengine wanafundisha utatu. Fungua Katekisimu kurasa wa 16. Wanafundisha kwamba Mungu mmoja anatengenezwa na nafsi tatu, nafsi tatu zikiungana zinatengeneza Mungu mmoja.
Mbona mnaenda mapema? Iko wapi katekisimu yenyewe?
Hilo fundisho si la kweli, ni la uongo. Fungua mwalimu, soma, inasemaje?
Ukurasa wa 16
Inasemaje?
inasema, katika imani ya Kikristo,
Katika imani ya Kikristo
fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
wanasema fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Wanaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Endelea.
Inasema walakini kuna Mungu mmoja tu na wala sio watatu.
Ndiyo, lakini bado wanasema kwamba kuna Mungu mmoja wala si watatu. Kwa hiyo hao wote wakiungana ndio wanatengeneza Mungu mmoja. Hilo jambo ni la uongo, ni jambo ni la uongo. Hakuna kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho katika Biblia. Hiyo haipo, hiyo haipo. Sasa wanabaki na maandiko mawili ambao wanasoma vibaya. Soma mwalimu kitabu kile cha Yohana 1:18. Yohana 1:18, mthibitishe kwamba hilo andiko alimaanishi hicho wanachofikiria wao. Soma mwalimu
Nifungulie King James Version. Yohana
1:18 inasemaje?
Inasema,
Yohana sura ya kwanza mstari wa 18. Soma mwalimu.
hakuna mtu aliyemwona Mungu
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
wakati wowote.
Endelea.
Mungu Mwana pekee, Mungu Mwana Ndiyo.
Hapo imeandikwaje? Mungu Mwana, si ndio? Tuulize kama hiyo tafsiri ilikuwa ni ya kweli ama ni ya uongo, kwa sababu hiyo ni tafsiri na tafsiri hatuna tafsiri moja. Chukua hiyo Biblia nyingine ya Habari Njema, soma hilo hilo andiko inasemaje? Biblia ya Habari Njema inasemaje?
Habari Njema.
Na usome Kiingereza, King James Version.
Inasemaje?
Inasema, niko hapo mwalimu.
Soma soma.
Yohana 1:18 habari njema
Inasemaje?
inasema, hakuna mtu aliyemwona Mungu kamwe,
Hakuna mtu aliyemwona Mungu kamwe.
mwana wa pekee aliye sawa na Mungu, mwana pekee wa pekee wa pekee wa pekee, mwana wa pekee wa pekee.
Rudia tena. Mwana wa nini? Si Mungu mwana. Mwana wa nini? Soma Kiingereza, Good New King James Version inasemaje na yenyewe?
Kiingereza inasema, no man hath seen God at any time, the only begotten Son, begotten Son,
Ndio. The only begotten Son, kwa kutafsiri haiwezi kuja Mungu mwana.
mwana pekee
Hiyo inasemaje?
inakuwa mwana pekee.
Inakuwa mwana pekee wa Mungu, mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo katika andiko hilo hamna utatu wala hamna haisemi kwamba Yesu ni Mungu mwana, bali Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Andiko lingine ambalo limetafsiriwa vibaya.
Tuangalie pia hata ulimwengu, tafsiri ya ulimwengu mpya,
Soma na hiyo tafsiri nyingine inasemaje?
maana tafsiri zipo tunazo nyingi sana.
Soma inasemaje?
Yohana 1:18 inasema,
Ndio.
ngoja nifike hapo mwalimu.
Soma.
Inasema hakuna mwanadamu ambaye amemuona Mungu wakati wowote.
Hakuna mwanadamu ambaye amemuona Mungu wakati wowote. Endelea.
Mungu mzaliwa pekee aliye kando ya Baba, kando ya Baba.
Inasemaje? Aliye, soma tena.
Hapa umetumia Mungu mzaliwa pekee.
Na hiyo tafsiri imekosewa, si ndio? Haya.
Kuna African Bible
Soma na hiyo African Bible inasemaje?
hapo umeweka ile Mungu mdogo.
Mwambie hata huyo akufungulie haraka haraka, muda unaenda. Soma mwalimu.
Inasema
Inasemaje?
hakuna aliyemwona Mungu, mwana wa pekee wa pekee aliye kifuani mwa Baba amemtambulisha kwetu.
Hakuna aliyemwona Mungu. Mwana wa nini? Aliye kifuani mwa Baba alimtambulisha wapi?
Kwetu
Kwa hiyo tumeona hiyo andiko halina asili ya utatu, si ndio?
hakuna kabisa.
Andiko lingine ambalo wanalitumia vibaya, fungua kitabu cha Yohana wa kwanza 5 mstari wa 8 inasemaje? Yohana wa kwanza 5:8.
Yohana wa kwanza 5 na ule mstari wa 8.
Inasemaje?
Niko hapo.
Soma haraka haraka.
Inasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
Inasemaje? Inasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Rudia tena.
Watatu hawa ni umoja.
Imesema watatu hawa ni mmoja ama ni umoja?
Umoja.
Imesema watatu hawa ni imesema wako watatu washuhudiao, Baba, Neno na maji, na watatu hao ni umoja.
Umoja.
Endelea kusoma.
Na watatu hao ni umoja.
Endelea kusoma.
Inaendelea kusema,
Inaendelea kusemaje?
kisha wako watatu washuhudiao duniani,
Kisha wako watatu washuhudiao duniani,
Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Roho na maji na damu. Endelea. Sasa watu wakisoma hilo andiko wanafikiria hapo kuna utatu, wanafikiria hapo kuna utatu. Wakiona wako watatu washuhudiao wanafikiria hapo kuna utatu. Chukua hiyo Biblia ya Good News, soma hilo hilo andiko na fungue African Bible commentary yake inasemaje?
Funguo. Nipo hapo mwalimu.
Soma hapo.
5:8
5:8 inasemaje?
inasema Roho, maji na damu, Na ushahidi wa hawa watatu waafikiana.
Roho, maji, Inasemaje?
Na ushahidi wa hawa watatu waafikiana.
Soma tena 8, anza 1, anza 8 inavyosema. Inasemaje?
Tuanzie 7.
Anzia 7.
Basi wako mashahidi watatu,
Wako mashahidi watatu,
Roho, maji na damu.
Roho, maji na nani?
Na damu. Na ushahidi wa hawa watatu waafikiana.
Endelea.
Ikiwa tuukubali ushahidi wa binadamu.
Si unaona hapo zimetofautiana? Hiyo Biblia ya kwanza uliyosoma na hiyo ya pili zimetofautiana. Kwa hiyo Biblia ya Kiafrika tuone kuna maneno ambayo yameongezwa hapo. Kuna maneno ambayo yaliongezwa na wale waliotafsiri Biblia wakaongezea maneno. Soma maneno yaliyoongezewa hapo. Commentary yake inasemaje?
Commentary ya Yohana
Yohana hiyo, Yohana wa kwanza 5:7 inasemaje?
5:7. Ngoja niko hapo.
Umeiona? Ngoja nikuonyeshe.
Inasema matini hii ya barua
Ndio hiyo Sawa.
Hapo hapo. Asoma.
Inasema Matini ya barua hapa.
Inasemaje? Mantini ya barua hapa, hawa ni wale waliotafsiri Biblia wanatoa na maelezo kuhusu hiyo haya, wanasemaje?
Matini ya barua hapa
wanasema mantini ya barua hapa
ina nyongeza katika nakala nyingi.
Ina nini?
Nyongeza.
Ina nini?
Nyongeza.
Ina nyongeza katika nakala nyingi.
Nyongeza hiyo
Nyongeza hiyo inaitwaje?
inaitwa Koma ya Yohane.
Kwa hiyo nyongeza hiyo inaitwa koma ya Yohane. Endelea.
Kipande kilichoingizwa husomeka.
Kipande kilichoingizwa katika hiyo aya husomekaje?
Mbinguni Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
Mbinguni Baba, Inasomeka Baba, Neno na Roho Mtakatifu, si ndio?
Ndio.
Endelea.
Na huu ni mwanzo wa mjadala mrefu.
Ishia hapo hapo. Kwa hiyo chukua hiyo Biblia tena ya Union Version, soma hilo andiko hapo, toa hayo maneno ambayo wanasema waliongezwa. Uyatoe hayo maneno hapo, usome ambayo yalikuwepo, ambayo yalivuviwa na Roho Mtakatifu. Inasemaje?
Inasema Kwa maana
Inasemaje? Kwa maana
inasema
yaliyo kwenye mabano yatoe. Endelea kusoma.
Kwa maana wako watatu washuhudiao.
Ndio. Endelea kusoma.
Niondoe mabano. Roho na maji na damu.
Ndio.
Na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Hapo kuna utatu?
Hakuna kabisa.
Hakuna utatu. Kwa hiyo tunaona kwamba utatu ni fundisho ambalo liliingizwa makanisani na watu wakaamini hivyo, wakawa wamedanganywa. Wakawa wamedanganywa. Biblia haifundishi utatu kwa njia yoyote. Kitabu cha Yohana 17:5. Kama kuna mtu ana swali anakaribishwa wakati namalizia. 17:5 inasemaje?
17:5 kitabu gani?
Yohana
Inasema
17:3.
17:3. Inasema na uzima wa milele ndio huu,
Ndio. Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na nani?
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hiyo kuna Mungu wa kweli na kuna Bwana Yesu aliyetumwa na Mungu wa kweli, na huyo ni mwana wa Mungu kama yanenavyo maandiko. Asanteni. Kama kuna mtu ana swali anakaribishwa muda wowote, wakati tuko hapa unaweza kuja na kutuuliza maswali. Karibuni.